DAWASA tuna jukumu la kutoa huduma kwa jiji la Dar es Salaam lote na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani, hususani ya wilaya ya Bagamoyo, kwa maana Bagamoyo mjini na vitongoji vyake, na wilaya ya Kibaha kuanzia Mlandizi hadi Maili Moja. Na hayo maeneo yako kwenye njia ya yale mabomba makubwa yanayotoka kwenye vyanzo vyetu vya Ruvu juu na Ruvu chini. Kwa hiyo kwenye hiyo ramani inaonyesha maeneo ambayo tunapaswa kuyahudumia. Kwenye mawasilisho of course nitatoa kwanza huduma ya maji sasa hivi, alafu pia nitaelezea huduma ya maji taka, alafu na mpango mkakati wa kuboresha huduma ya maji safi na maji taka kati ya kipindi cha mkakati huu tulianza 2007 hadi 2032. Alafu nitaelezea utekelezaji huo mpango mkakati tuliotayarisha tunautekeleza. Kwa hiyo nitatoa taarifa tunatekelezaje na tumefikia wapi. Pia nitatoa taarifa ya miradi mikubwa ambayo tunatekeleza katika mkoa wa Pwani. Tofauti na hii mikubwa ya Dar es Salaam, pia kuna miradi ambayo tunatekeleza katika mkoa wa Pwani. Alafu nitatoa changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yetu ya siku kwa siku na jinsi gani tunakabiliana na hizo changamoto. Baadaye nitatoa taarifa au mpango iliyo mbele yetu kwamba kuanzia sasa kwenda mbele tunafanya nini, na baada ya mwaka 3032 ambao tayari tulikuwa tumewekea kwenye mpango wa kwanza. Ni vema tukafahamu historia ya DAWASA. DAWASA ni shirika la umma ambalo lilianzishwa mwaka 97. Kabla ya hapo Dar es Salaam ilikuwa NUA, lakini NUA wakati huo ilikuwa ililenga kutoa huduma nchi nzima ya Tanzania, miji yote mikubwa ya Tanzania, lakini mwaka 97 ilionekana lile lengo halikufanikiwa, kwa hiyo serikali ikaamua kuunda DAWASA. Kwa hiyo DAWASA ikaundwa 97 ikiwa na jukumu la kutoa huduma ya maji safi pamoja na maji taka. Kabla ya hapo maji taka yalikuwa chini ya halmashauri ya jiji. Miaka hiyo ya 90 hali ya uwekezaji ilikuwa duni, huduma ilikuwa ndogo, ilikuwa hafifu kwa sababu kulikuwa hakuna uwekezaji. Uwekezaji wa mara mwisho ambao serikali ilifanya ni mwaka 75 ilivyojenga mtambo ule mkubwa wa Ruvu Chini. Kwa hiyo kuanzia 75 mpaka miaka 90 kulikuwa hakuna uwekezaji, wakati ongezeko la watu lilikuwa kubwa na mahitaji ya maji yalikuwa makubwa, lakini uwekezaji mdogo. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa ya jinsi ya kukabiliana na tatizo la maji Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali ilianza mchakato wa kutafuta fedha za uwekezaji, na kipindi cha miaka 90 duniani kulikuwa na wimbi la ubinafsishaji. Kwa wale wadau wa maendeleo ambao walikuwa tayari kushirikiana na serikali waliweka masharti kwamba kwa dunia sasa shughuli za uendeshaji zifanywe na sekta binafsi. Source ya mradi wanapata habari kwa namna hiyo. Lakini labda niunganishe na lile la urefu wa mitaro. Kwenye picha inayoonekana hapo mbele, picha ya chini kushoto, hiyo ndio standard ya mitaro ambayo tunajenga. Inakuwa mita 1 chini na upana unaotosha. Kwa hiyo kuweka bomba hapo sio rahisi kulifikia. Kwa hiyo mabomba yote makubwa yanajengwa kwa utaratibu wa specifications. Sasa changamoto ambayo inatokea kama nilivyosema, eneo kubwa la Dar es Salaam halijapangwa, halina barabara maalum, halina njia za miundombinu maalum. Kwa hiyo unakuta inabidi sehemu ambapo kuna nafasi basi wote mnabanana hapo hapo. Kwa hiyo wenzetu wa barabara wakija kuchonga barabara wata expose yale mabomba, baadaye mabomba yanakuwa juu, kunakuwa na uharibifu, lakini kazi ni kuya address kwa maana ya kurekebisha. Kwa hiyo kwa maana ya utekelezaji wa miradi tunazingatia viwango kwamba mabomba yanakuwa yanaenda chini kwa kasi, lakini kwa sababu tu ya hizo nilizosema, wakati mwingine kunakuwa na uharibifu namna hiyo. Mradi wa Kimbiji umechelewa sana. Ni kweli umechelewa, na umechelewa kwa sababu ya nature ya mradi wenyewe. Kisima cha kimoja cha Kimbiji kinaenda chini urefu wa mita 600, viwanja vya mpira sita uvipeleke chini, na kule chini hujui kuna hali gani ya udongo. Kwa hiyo ambapo tulikadiria mkandarasi angetumia mwezi mmoja, anatumia miezi 3 kwa sababu ya changamoto zile za kiufundi kwa nature ya udongo na nature ya kisima. Lakini nilivyosema sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 87, kwa maana uchimbaji mwisho wa mwaka huu tunamaliza uchimbaji. Kwa hiyo baada ya hapo tayari serikali inatafuta fedha kwa ajili ya uwekezaji wa miundombinu ya kuleta maji. Kwa hiyo tumefika mwisho.
Mwaka huu tutakamilisha. Hatua itakayofuata ni kuchukua yale maji kwa ajili ya kuwasambazia wananchi. Kuhusu maji taka, kuna mmoja aliuliza kama tuna mpango ya recycle. Mitambo hii mitatu niliyoitaja tutakaojenga Jangwani, Mbezi Beach na Kurasini itakuwa inatoa maji ambayo yana ubora wa kuweza kuyarudisha kwenye viwanda au kwa kutumia maji ya umwagiliaji. Kwa hiyo tayari hiyo iko tayari sehemu ya usanifu. Kwa atakapotekeleza mradi, maji taka ambayo yatakuwa yamesafishwa yanayotoka yatakuwa na ubora ambao tutatumia kwa matumizi mengine. Sasa itategemea mtambo uko sehemu gani. Kwa mfano ule wa Jangwani itakuwa rahisi maji kuyarudisha kwenye mahitaji kwa sababu wateja wako jirani kwa maana ya matumizi. Lakini ule wa Mbezi Beach nao kulingana na maeneo yaliyopo yale maji yanaweza yakarudishwa kutumika aidha kwa ajili ya usafi au umwagiliaji maji. Kwa hiyo hiyo konseni iko tayari kwenye mradi na mitambo hiyo itazingatia kuyarecycle yale maji ili yaweze kurudi tena kwenye matumizi. Bwawa la Kidunda limechelewa lakini halijachelewa sana. Ni kwamba katika upangaji mipango lazima uwe na kitu cha kuanza na cha kumalizia, na hiyo inategemea na upatikanaji wa rasilimali fedha. Kwa hiyo katika fedha ambazo tulikuwa tunapata, kwa hiyo tulianza na kufanya yale mambo ya haraka. Kwa hiyo tumekarabati mitambo, tumefanya upanuzi. Kwa hiyo sasa tunaenda kujenga bwawa, na bwawa lenyewe kama bwawa linahitaji dola milioni 215 kama bilioni 500 ambazo kwa hali ya kawaida huwezi kuzipata mara moja, lakini serikali inafanya juhudi na tunaamini ndani ya mwaka wa fedha itapatikana suluhisho na ujenzi utaanza mara moja.